Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, tukiwa tunaelezana fadhila na faida ambazo zinapatikana katika Suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Leo kuna mambo makubwa sana hapa nataka nieleze, ni machache lakini ni makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo yenyewe ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema, man akhadha min turabil qabri hala dafni biyadihi wa qaraa alayhi suratul qadr adada sab'a marrat waja'alahu ma'al mayyit fi kanafihi au fi qabrihi lam yu'adhib dhalika almayit fi alqabri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man akhadha min turabil qabri, mtu yoyote atakayechukua mchanga wa kaburini, hala dafni, wakati wa kuzika pale unazika maiti ukachota mchanga, biyadihi, kwa mkono wake, kisha ule mchanga wa qaraa alaihi suratul qadr, ukausomea inna anzalnahu fi lailatul qadri, ule mchanga adadi sab'a marat, inna anzalnahu, ukausomea inna anzalnahu mara saba ule mchanga, waja'alahu ma'al mayyit fi kanafi, kisha mchanga ule ukauweka kwenye kaburi la maiti baada ya kusomea inna anzalnahu mara saba, au fi qabri, au ukaweka mbele ya kaburi, basi walam yu'adhibu dhalika almayit fi alqabri, hakika maiti huyo hatoadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kaburini. Ukichukua mchanga kaburini wakati wa kuzika maiti, ukauchukua ule mchanga ukachota, kisha ulipochota ule mchanga ukauchukua ukasomea inna anzalnahu mara saba mchanga ule, kisha mchanga ule ukaumwaga katika kaburi la maiti au ukauweka pembezoni mwa maiti kwenye kaburi lake, basi Mtume anasema lam yu'adhibuhu almayita fi qabrihi, maiti huyo hatoadhibiwa kupitia inna anzalnahu katika kaburi lake. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala na sisi atujalie asitupe adhabu za kabri hapa duniani na kesho akhira. Hiyo ndo faida inayopatikana kwa inna anzalnahu fi lailatul qadr. Chukua mchanga kisha usomee inna anzalnahu mara saba kaburini, kisha ule mchanga uweke katika pembezoni mwa kaburi au uweke kwenye kaburi pale juu, basi maiti yule hatoadhibiwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usisahau kufuatilia darasa zangu, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.